Kaunti ya Kiambu.
Wanafunzi wa shule ya Mbukoni Comprehensive kaunti ya Machakos ambao kwa muda mrefu walihisi kutengwa katika kujifunza elimu ya dijitali chini ya mtaala wa CBE sasa wamepata tumaini jipya. Shule hiyo leo imekabidhiwa rasmi maktaba ya kisasa, ujenzi wake ulioanza Machi mwaka huu na kukamilika kwa mafanikio. Maktaba hiyo itahudumia zaidi ya wanafunzi 500. Electin Odera anaarifu kutoka Machakos.
Wanafunzi ambao walihisi kwamba wanasalia nyuma haswa katika masomo ya kidijitali katika kaunti ya Machakos sasa wanatabasamu pamoja na furaha, haswa katika shule ya msingi ya Mbukoni iliyoko eneo la Mtituni.
At once we didn't have a smart library and we felt a little bit of going with the career of technology is quite hard because we haven't grown in a technology world. We are now using computers how we want.
Wanafunzi hapa hivi wamepata fursa ya kutangamana na kompyuta. Wengi wao ndio mara yao ya kwanza kuona kifaa kinachoitwa kompyuta.
Tulipokuwa tukipatiana homework, unakuta ni mwanafunzi mmoja kati ya wanafunzi kama 40 in a class, ama hata unakuta wote hakuna mwenye ameweza kufanya homework, kwa kuwa wanatuambia mzazi amesema ajui mambo ya computers, ajui mambo ya ICT.
Shughuli nzima ya uzinduzi pamoja na ujenzi wa maktaba haya yatakayobeba takriban vipakatalishi 37 na vitabu zaidi ya 2000 imefanikishwa na shirika la wanawake wabunifu katika sayansi na teknolojia almaarufu WITI.
A lot of knowledge is on the internet. So they will be able to research, they will be able to have access to the outside world. Today, they can access learning materials that are not only available on books, but also from Cambridge, from Oxford, from Harvard. They can access digital learning materials from the biggest universities in the world.
Naam, huu ni mwamko mpya kama unavyohitaji mtaala wa CBE kwamba wanafunzi wote wanafaa kujifunza masomo ya kidijitali.
Our partnership with Women in Technology and Innovation Africa will go a long way in supporting the ministry's commitment to meet the 21st century demands and aspirations, especially in technology and innovation.
Washirikishi wa Wizara ya Elimu waliohudhuria shughuli nzima wanasema kwamba serikali imo mbioni kuhakikisha kwamba hamna shule yoyote hapa nchini Kenya inasalia nyuma katika masomo ya dijitali. Nikiripotia NTV Mashinani kutoka jimbo la 016, mie Electin Odera.
Zaidi ya wanafunzi milioni 6 katika